Niko katika somo ambalo nazungumza kwa habari ya uwana, sonship. Na nimeona au nimesikia ndani yangu kuzungumza kidogo habari za mahusiano yangu na baba. Sababu nilikwambia moja kati ya sifa ya kweli ya mwana ana mahusiano na baba yake. Do you have relationship with your father? Mgeukie jirani yako muulize, baba yako ni nani? Who is your father? Muulize tena, who is your father? Leo nataka nizungumze kwa habari, nafikiri ni somo la 8 hili, nataka nizungumze kwa habari ya makosa ya wana, the mistakes of a son. Makosa ya mwana, mistakes of a son, au makosa ya wana, makosa ya wana. Na haya ninayotaka kuyazungumza leo ndiyo hasa yanayotesa kanisa, lakini ndiyo hasa yanayotesa taasisi mbalimbali za watu. Bwana asifiwe sana. Ukiona taasisi yoyote imeanguka ni kwa sababu ya makosa haya ninayoenda kuyazungumza leo. Yapo mengine ambayo ni makosa ya mababa, hayo sitayazungumza leo. Leo nataka nizungumze tu makosa ya wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini moja kati ya kosa la baba ambalo limesababisha taasisi nyingi na watoto wengi kuwa ndivyo wasivyo ni pale baba anapokosa ujasiri wa kumkemea na kumuonya mtoto. Kiona baba amekosa ujasiri wa kukemea na kuonya mtoto, nataka nikuhakikishie huyo mtoto ataharibika. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa nataka nizungumze makosa ya wana. Yako makosa 6 ambayo nataka niyazungumze katika mfululizo huu. Sijui nitafanya mangapi leo, lakini yako makosa 6, mistakes of a son. Kitabu cha Luka sura ya 15, tusome kuanzia mstari wa 11 mpaka ule wa mwisho. Luka sura ya 15 mstari wa 11 mpaka mwisho wa sura hiyo. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya wakati huu. Bariki maneno haya yakawe baraka katika maisha yetu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Akasema, mtu mmoja alikuwa na wana wawili. Yule mdogo akamwambia babaye, Baba, nipe sehemu ya mali inayoniangukia. Akawagawia vitu vyake. Hata baada ya siku si nyingi, yule mdogo alikusanya vyote, akasafiri kwenda nchi ya mbali, akatapanya mali zake huko kwa maisha ya uasherati. Alipokuwa amekwisha kutumia vyote, njaa kuu iliingia katika nchi ile, yeye naye akawa mhitaji. Akaenda akashikamana na mwenyeji mmoja wa nchi ile, naye alimpeleka shambani kwake kulisha nguruwe. Akawa akitamani kujishibisha kwa maganda waliokula nguruwe, wala hapana mtu aliyempa kitu. Alipozingatia moyoni mwake alisema, ni watumishi wangapi wa baba yangu wanaokula chakula na kusaza, na mimi hapa nipo ninakufa kwa njaa. Akasema, nitaondoka, nitakwenda kwa baba yangu na kumwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele zako, sistahili kuitwa mwana wako tena, nifanye kama mmoja wa watumishi wako. Akaondoka akaenda kwa babaye. Alipokuwa yuki ngali mbali, baba yake alimwona, akamwonea huruma, akaenda akamkimbilia, akamwangukia shingoni, akambusu sana. Yule mwana akamwambia, Baba, nimekosa juu ya mbingu na mbele yako, sistahili kuitwa mwana wako tena. Lakini baba aliwaambia watumwa wake, lileteni upesi lile vazi lililo bora, mkamvishe, mtieni na pete kidoleni mwake na viatu miguuni mwake. Mleteeni ndama yule aliyenona, mkamchinje, nasi tule na kufurahi. Kwa kuwa huyu mwanangu alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Wakaanza kushangilia. Basi yule mwanaye mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kuikaribia nyumba, alisikia kelele za sauti za nyimbo na machezo. Akaita watumishi mmoja akamuuliza, mambo haya maana yake ni nini? Akamwambia, ndugu yako amekuja na baba yako amemchinja ndama aliyenona, kwa sababu amempata tena yu mzima. Akakasirika, akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. Akamjibu baba yake akasema, tazama, mimi nimekutumikia miaka mingi hii, wala sijakosa amri yako wakati wowote, lakini hujanipa mimi mwana mbuzi nifanye furaha na rafiki zangu.
Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako pamoja na makahaba, umemchinjia yule ndama aliyenona. Akamwambia, mwanangu, wewe u pamoja nami siku zote na vyote nilivyo navyo ni vya kwako. Tena kufanya furaha na shangwe ilinipasa, kwa kuwa huyu ndugu yako alikuwa amekufa naye amefufuka, alikuwa amepotea naye ameonekana. Bwana Yesu asifiwe sana. Nazungumza kwa habari ya makosa ya wana, makosa ya wana. Katika habari tuliyoisoma hapa tunapata makosa mawili ya wana. Makosa mawili ya wana. Kosa la kwanza ni kosa la mwana mpotevu. Kwa hiyo andika tu kosa la mwana mpotevu. Na kosa la pili ni kosa la kaka yake na mwana mpotevu. Kosa la kwanza ni kosa la mwana mpotevu na kosa la pili ni kosa la kaka yake na mwana mpotevu. Biblia inatuambia habari ya mtu mmoja ambaye jina lake halitajwi na majina ya watoto wake hayatajwi. Lakini the message behind hii narration, ujumbe nyuma ya hadithi hii ambayo Yesu Kristo aliitoa, una nguvu sana kwenye kanisa la leo na kwenye taasisi ambazo tunazo leo. Kilichotajwa katika mistari hii ni miongoni mwa mambo ambayo yameangusha maisha ya wengi, lakini maisha ya taasisi nyingi. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inatuambia kwa habari ya mtu huyu ya kwamba alikuwa na watoto wawili. Mtoto wa kwanza anaitwa mtoto mkubwa na mtoto wa pili anaitwa mtoto mdogo. Biblia inatuambia ya kwamba yule mdogo akiwa amekaa na baba yake aliamua siku moja na kusema, nataka nipewe urithi. Haleluya. Nimewaambia watu asubuhi ya leo ya kwamba wazazi wengi wanasubiri sana kutoa urithi baada ya wao kuwa wamekufa. Lakini huyu mtoto au jamii hii inatufundisha ya kwamba kuna tofauti kati ya urithi na mirathi. Watu wengi sana wazazi wanadhani wanatoa urithi kwa watoto wao, lakini huwa wanatoa mirathi, mabaki ya kile ambacho au wamekusanya kwenye maisha yao au walishindwa kukitumia na kukimaliza katika maisha yao. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wanakitoa kwa watoto wao. Wazazi wengi hawatoi urithi kwa watoto wao. Bwana asifiwe sana. Mirathi huwa inatolewa baada ya mtu kufa. Urithi huwa unatolewa mtu akiwa anaishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Swali langu kwako uliye mzazi unayenisikiliza leo, wewe unataka kutoa nini kwa watoto wako, mirathi au urithi? Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mtoto huyu akaenda kwa baba yake mdogo akasema, nipe urithi wangu. Baba akasema, ho, mtoto amekuwa na akili, kwa sababu mtoto yote anayeweza kudai urithi kutoka kwa baba yake ana akili. Wengine katika jamii zetu wangesema mtoto huyu ana uchulo. Bwana asifiwe sana. Kumpatia mtoto urithi ukiwa unaishi sio uchuro. Bwana asifiwe sana. Baba aliposikia ya kwamba mtoto anadai urithi akasema, nadhani nimekuza. Bwana asifiwe sana. Mtoto amefika mahali anajitambua. Kwa hiyo baba akasema, hivi ndivyo nitakavyofanya. Akachukua jumla ya mali zake zote akazigawanya katika mafungu matatu. Fungu la kwanza la kaka mkubwa, fungu la pili la mtoto, fungu la tatu la familia. Bwana asifiwe. Akamwambia mtoto mdogo yule, akamwambia, hizi ndio za kwako kaka, na wewe hizi ndio za kwako, na wewe hizi zinazobakia ni za familia. Tunajifunza kwa habari ya makosa ya wana. Yule mdogo, swala la kudai urithi halikuwa kosa, haikuwa kosa kabisa mtoto kudai urithi, na mpaka leo hii mtoto hana kosa akikudai urithi. Bwana Yesu asifiwe sana. Sio uchuro. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tena mzazi, ukitaka kuacha watoto wako wana furaha, wagawie vya kwao mapema kabla hujafa, usituachie kesi. Changamoto kubwa sana tulionayo katika maisha haya ni wazazi wanaokufa na kutuachia kesi.
Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Na unapompatia mtoto urithi, acheni kutoa urithi wenye masharti. Ngoja niseme na ndugu zangu Wachaga. Nilipofika huku Uchagani, mtu anakuambia hiki ni kiwanja cha kwako nimekupa, lakini usiuze. Sasa huo sio urithi. Mtu akishapewa urithi ana uwezo wa kufanya chochote katika urithi aliopewa. Kwa mfano, Noeli, unampa mtoto urithi wa nyumba, mtoto wako anaishi Dar es Salaam, unampa nyumba Kahe, alafu unamwambia nyumba usiiuze. Si ujinga huo? Bwana asifiwe. Sasa watu wa Kahe msijisikie vibaya, nyewe ni wasikilizaji wangu wazuri sana, lakini nimetumia tu umbali wa kuonyesha umbali uliopo kati ya Dar es Salaam na Kahe. Mtoto Dar es Salaam yuko kwenye nyumba ya kupanga, lakini ana nyumba Kahe ambayo wanaishi popo. Mtoto mwenye akili ataigeuza nyumba ya Kahe iwe hela, akajenge Dar es Salaam anakoishi. Huyo ni mtoto mzuri anayejua kutumia urithi alionao. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lengo la kumpatia mtoto urithi ni startup capital ya kumsaidia kuanza kujenga maisha yake. Ni mtaji wa kianzio wa kumsaidia aweze kujenga maisha yake. Na ndio maana baba huyu alipompatia mtoto wake urithi, alipoona mtoto anauza, baba hakukasirika, maana alijua, aha, nimempatia mtoto mtaji kianzio. Bwana asifiwe. Mzee akasema, mtoto nadhani ana akili, ngoja nione atafanya nini baada ya kuuza. Kwa hiyo mtoto akauza vyote alivyo navyo. Haikuwa kosa kwa mtoto kuuza urithi aliopewa, kwa sababu alikuwa anaugeuza fedha, baba yake akijua ya kwamba anaenda kuutumia mahali palipo sahihi. Ngoja niseme na watoto ambao mnapewa urithi na wazazi wenu wakiwa wako hai, alafu mkaziuza ule urithi waliopewa. Sikiliza, ni marufuku kuuza urithi uliopewa na baba na kwenda kutumbua hiyo hela na makahaba. Unaweza ukauza, lakini uwe mtaji wako wa kukusaidia kuanza maisha bora zaidi ya yale ambayo ulikuwa nayo pale nyumbani kwa baba. Kwa hiyo kijana alipouza, baba haikumshtua, maana alijua ni kawaida auze. Inawezekana anaenda mahali au anatafuta kiwanja chake, aondoke hapa nyumbani akajenge sasa boma lake, aanze kujenga maisha. Kosa la mwana mpotevu lilikuwa hili: alipouza alikimbia mbali na baba. Matatizo mengi sana tulionayo katika jamii zetu, tulionayo katika familia zetu, ni watu kutaka kukaa mbali sana na baba. Mama askofu, leo mtu anakuja kanisani, maisha hayako vile, unaanza kuomba naye, unaanza kumtafuta Mungu pamoja naye, mnaanza kufunga pamoja, alafu ghafla akifanikiwa anaondoka kanisani. Shida haiko katika kufanikiwa. Shida yake huwa inaanzia pale anapotoka kanisani, maana kitendo cha kutoka kanisani anaanza taratibu kujitenga na Mungu. Bwana asifiwe. Sasa sisemi anahama kanisa, mimi sijasema hivyo, nimesema anatoka kanisani. Maana kama atahama MTBC baada ya kufanikiwa akaenda kanisa jingine la watu waliookoka, bado hajaiacha imani. Shida ni pale mafanikio ya wengi yanapoanza kuwachefua mioyo yao na wanamwacha Mungu na kuondoa kanuni walizojifunza chini ya mababa walioko, na wanaanza kuzitumia zile mali vibaya. Yule mtoto ndicho alichokifanya. Biblia inatuambia hivi, hakuzitumia vizuri, alienda nchi ya mbali. Bwana asifiwe sana. Alipofika nchi ya mbali, Biblia inasema wazi kabisa akatumia mali alizozipata kwenye maisha ya ukahaba. Maisha ya ukahaba ni yapi? Maisha ya ukahaba ni chochote mtu anachokifanya kilicho nje ya mapenzi ya Mungu. Ndio maisha ya ukahaba. Kahaba ni nani? Kahaba ni mtu anayetumia alichonacho kwa ajili ya kujinufaisha mwenyewe, hata kama anachokifanya ni nje ya mapenzi ya Mungu. Bwana asifiwe sana. Huyo ndiye kahaba. Anafanya kinyume, Anaondoka katika kanuni za kimungu, anaamua kuanza kula. Kwa hiyo akaenda, inawezekana labda nichukue sasa niyafananishe maisha ya wakati ule na maisha tulionayo sasa sisi hapa. Labda huyo mtu akafika akaanza kuishi maisha ya night club. Yaani leo yuko klabu hii, kesho yuko klabu hii. Leo ana girlfriend huyu, kesho ana huyu. Leo ana wadada watatu anatembea nao kwenye gari wote. Akifika sehemu kwenye chumba wote na wadada watatu anaingia nao kwenye chumba kimoja. Unajiuliza, mwanamume mmoja wadada watatu, maisha ya namna hiyo. Anasema tumbua fedha, kula mali, ponda mali, maana kifo chaja. Na kweli kifo kilikuja juu yake. Hiki ndicho ambacho pastor kinawatoa watu wengi sana. Ulikuwa mwaminifu sana kuja kanisani ukitembea kwa miguu tangu siku ulipopata hilo gari. Leo gari limekuwa chombo cha kubebea makahaba. Leo kimekuwa chombo cha kukusaidia kwenda mbugani kutumbua maisha na watu na makahaba. Unabeba makahaba, unabeba wake za watu, unabeba watoto wadogo, unatembea nao katika magari ukisema sasa haya si ndio maisha yenyewe. Unasahau kujua umeanza kuishi maisha ya kikahaba. Kwa hiyo kosa la mwana mpotevu lilikuwa hilo. Na hili ndio kosa ambalo tunaliona katika familia nyingi. Wengi wetu leo hapa tumetoka katika familia ambazo ni maskini, familia wakati mwingine ambazo hazina uwezo. Baba alilipa, aliuza ng'ombe, aliuza mali na vitu alivyokuwa navyo nyumbani, ukasomeshwe. Siku ulipopata kazi, siku ulipopata hela, cha kwanza unafanya ulienda mbali na baba, ulienda mbali na familia yenu. Na kuna watu mko hapa, maisha ambayo mnaishi ninyi sio maisha ambayo familia zenu kule nyumbani zinaishi, sio maisha ambayo baba yako na mama yako wanaishi. Nyumbani kwako una mashuka matatu manne, mama yako nyumbani kijijini hana hata shuka la kujifunika. Unaishi maisha ya kikahaba. Nyumbani kwako unamwaga chakula, una ndugu zako wadogo zako ambao mlikulia pamoja, mlikuwa mnakula ugali bila mboga, mnakula ugali na chumvi, wanaishi maisha ya kuteseka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna watu mko hapa mmekuja kusali MTBC, lakini kuna mchungaji alilabor with you, alifanya kazi pamoja nawe, na wakati anafanya kazi pamoja nawe pale anakuombea, anafunga pamoja naye, ulimwahidi ukasema, Mungu nikifanikiwa ili kanisa cha kwanza, kazi yangu ya kwanza naezeka ili kanisa. Leo una miaka 3 uko kazini na hujawahi kutuma hata bati moja katika ile kanisa ambalo mchungaji alilabor with you, alifanya kazi pamoja nawe kukuombea. Alafu unategemea baraka ya Mungu itaendelea kukaa katika maisha yako. Biblia inatuambia huyu mwana mpotevu alipofika kule alidhani pesa ni nyingi, alidhani hela ni nyingi, akaanza kuzitumia akidhani ya kwamba, sikiliza, hela yeyote isiyowekezwa huwa inaisha. Kabla hujafanya matumizi ya hela, jiulize kwanza umewekeza kiasi gani katika hiyo hela. Katika kila pesa ambayo mwanadamu anaipata, iko pesa yake ya leo na iko pesa yake ya kesho. Mwambie jirani yako, hela unayoipata. Mchungaji, wewe unaniambiaje? Yaani shilingi 100,000 hii niliyoipata unaniambia kuna hela yangu ya leo na leo. Nakwambia kuna hela yako ya kesho. Shida yako tu ni moja, nikwambie. Shida yako unadharau kile Mungu analeta katika mikononi mwako. Matajiri wakubwa ulimwenguni sio watu wanaouza vitu vyenye gharama vikubwa sana. Wanauza vitu vyenye faida kidogo kidogo. Waangalie matajiri wakubwa, anauza ubuyu wa 500, anauza pipi ya 50, anauza pipi ya 20, lakini kwa kadri anavyoziuza nyingi zaidi anatengeneza faida kubwa zaidi. Hii ikikwambia hakuna kidogo, hakuna pesa ndogo iliyoko katika mikono ya mtu. Kama itawekezwa vizuri inaweza ikatoa matokeo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Ngoja niseme na ninyi wanafunzi ambao mnasoma sasa hivi, ambao kesho na kesho kuna mnamaliza degree zenu na mtapata kazi. Sikiliza, tunaweza tukaanza kazi pamoja leo, lakini nakuhakikishia miaka 3, 4, 5 inayokuja mbele tutakuwa na maisha tofauti. Kwa nini? Tofauti itakuja katika uwekezaji wa pesa ninayolipwa kama mshahara. Wewe za kwako umeziwekeza kwenye pombe, mwenzako za kwake ameziwekeza kwenye kuuza karanga, ameziwekeza kwenye kuuza mchicha, anaziwekeza kwenye kuuza mkaa, ameziwekeza kwenye bodaboda, inamletea 15,000 15,000, 7,000 7,000 kila siku. Ila wewe kila siku umewekeza kwenye bia 3, bia 4. Maisha hayawezi yakawa sawa. Kesho mtaitana ma Freemason. Kinachotofautisha watu ni maisha ya uwekezaji unayoyafanya kwa kiasi cha fedha ulichonacho mkononi. Mke wangu anajua Leo ni zaidi ya ni almost miaka 25 tuko pamoja katika ndoa. Anajua jambo hili. Nikishika fedha mkononi, anajua nikimwambia hii pesa haitumiki, haitumiki. Hii pesa nina kazi nayo ya kitu fulani, awe haiwezi katumika. Hata kama hatuna mafuta ya gari, haiwezi katumika. Tutatembea kwa mguu kwa sababu ile pesa ina kazi. Bwana Yesu asifiwe. Lazima uwe na nidhamu ya fedha, uwe na nidhamu ya utajiri ambao Mungu amekupatia. Kuna watu hapa bila hata aibu anaenda anachukua mkopo, alafu anaenda kununua TV. Alafu kesho anakuambia mchungaji, sina rejesho. Rejesho liko kwenye TV, uza TV. Fanya rejesho. Uza TV. Namkuta kijana ametoka chuo kikuu, ana simu ya milioni 1, anakwambia sina mtaji. Uza simu, kanunue kiswaswadu cha shilingi 23,000. Unachohitaji wewe ni mawasiliano, uhitaji simu ya gharama. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana, mchungaji, unajua nimenunua hii ili nipige picha niwe nauza bidhaa mtandaoni. Una bidhaa gani za kuuza mtandaoni wewe? Acha kujidanganya hapa. Badilisha vitu ulivyokuwa navyo kuwa mitaji. Bwana asifiwe sana. Una suruali 10 na hauna mtaji, kauze 5. Hivi mnanielewa nyie? Nasema kauze nini? Kauze 5. Una shamba la urithi ulipewa na hauna mtaji, unaishi maisha ya kaliuze, pata mtaji. Tuache kusumbuana hapa mjini. Bwana asifiwe sana. Shida kubwa tulionayo hapa duniani ni umaskini unaowatesa watu kwa kushindwa kutumia rasilimali walizonazo. Bwana asifiwe. Wewe unaishi kwenye nyumba ya chumba kimoja, unaenda kununua gari la milioni 20. Hiyo ni akili sasa? Nakuuliza, ni akili? Kanunue bajaji ya shilingi milioni 10 na laki 5. Iweke mtaani, iwe inakubeba asubuhi kupeleka kazini, inakurudisha inaenda mtaani kuzunguka. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kuishi maisha ambayo sio kiwango chako. Mnanielewa? Sijui leo nahubiri wapi. Mimi nafundisha makosa ya wana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Huyu mwana anatufundisha siri kubwa sana ya kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Wachungaji nisikilizeni hapo, unataka huduma ikue, jifunze kurudisha kwenye huduma makusanyo unayoyakusanya. Kama sadaka zote utakazozikusanya kanisani utaziona ni za kwako, utaweka mfukoni, utaenda kula, huduma haiwezi kukua. Jifunze kurudisha. Mtu mmoja hivi juzi juzi akaanza kuniandikia message. Aliandikia message ndefu kweli, ndefu sana. Akasema, oh mchungaji, wewe unajua, wewe unawaambia watu watoe sadaka kila siku. Wewe unajua wewe unatajirika kwa sadaka za washirika wako. Unajua wewe unaenda jehanamu na kila kitu, unakula sana. Niwaulize, umechangisha hela ukajenga chuo, umechangisha hela ukanunua redio. Hivi kuna mtu nishawahi kumchangisha hela hapa ya redio? Nawauliza nyie watu, nishawahi kumchangisha hela mtu ya chuo hapa? Shida inakuja kwenye kupangilia unachokipata. Bwana asifiwe. Watu watashindwa kukuelewa kwa sababu ya hekima ambayo Mungu anakupa kupangilia kwenye ulichokipata. Kuna mtu sasa hivi, mama mchungaji, ukimpa milioni 1 hapa, cha kwanza anachowaza ni kwenda Dar es Salaam. Anatumia, ikibakia 150,000 anakumbuka kuna kurudi Moshi. Na akicheza ana tiketi, atawapigia, halo, naomba nimekwama Dar es Salaam, pastor, naomba unitumie tiketi ya kurudi Dar es Salaam, ya kurudi Moshi. Ana hata tiketi. Milioni 1 tu inakuchanganya. Wewe unadhani Mungu atakupatia milioni 20 wewe? Unadhani Mungu atakupatia milioni 10? Kuna mtu mama mchungaji hapa akiwa na milioni 3, hapa mtajua tu ana milioni 3. Habari ya chakula nyumbani itabadilika. Wewe uwaga uli kuku mara 3 kwa wiki. Umepata 200,000, umebadilisha na menu, kuku mara 3 kwa wiki. Alafu unategemea utainuka katika maisha. Maisha hayaendi hivyo. Hivi nyinyi watu mnanielewa? Mnanielewa? Kwa hiyo kijana yule mwana mpotevu akaona hela nyingi, kula bata kwanza, alafu huko maisha tutayanyosha wapi? Mbeleni. Bwana Yesu asifiwe sana. Ngoja niseme hakuna kitu kinaitwa hela ndogo. Mgeukeje na kumwambia hakuna kitu kinaitwa hela ndogo. Ni ndogo kwa sababu umeamua kuifanya ndogo. Mshahara wangu wa kwanza mimi wakati na ajiriwa ulikuwa shilingi 100,000. Ndio mshahara wangu wa kwanza. Mwaka 2002. Mshahara wangu wa kwanza mimi nilipokea 100,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Wakati huo 100,000 nilikuwa naweza kusomesha mke wangu huyu hapa. Nilikuwa naweza kulipa nyumba huyu hapa. Nyumba nilikuwa nalipa shilingi 50,000, 55, nilikuwa nalipa shilingi 55,000 nyumba. Na namsomesha huyu chuo kikuu ushirika. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Oh, unajua mchungaji, mimi natamani kuwa na mke kama wako. Are you ready kuwekeza kama nilivyowekeza kwake? Waswahili wanasema usione vyaelea, unda vya kwako. Unajua mchungaji, mimi nimepata huyu dada, siwezi kumsomesha. Ni mke wako, mama watoto wako. Unataka kuwa na mwanamke mbumbumbu? Somesha. Bwana asifiwe. Mboga yangu ambayo ilikuwa the favorite mboga mpaka leo naipenda sana, maharage na ngogwe, dagaa na mapishi ya kila aina. Ndio ilikuwa mboga yetu kubwa sana. Bwana asifiwe sana.
Mimi mpaka leo nikija nyumbani kwako, mboga utakayonipikia nikafurahia, nipikie dagaa. I'll enjoy that. Tafurahia hiyo. Usianze kutafuta sijui kuku, sijui ufanye nini. Mama anajua nyumbani. Sasa mimi ukipika kuku nachukuaga kipande kidogo tu, nakula kuku na nimetosheka. Sihitaji, natamani. Ila ukinipikia dagaa, pika mlenda, pika mchicha, pika mboga za majani. Hizo ndizo ambazo nafanyaje? Nakula. Uwezi kuna watu nikiwaambia mimi nina wakati ninaishi tu kwa kula mboga za majani, hawaelewi. Yaani natamani hiki kitambi kiishe. Akiishi. Bwana asifiwe sana. Nakula tu mboga za majani lakini tu. Ukiniuliza nakula, mimi nakula mara moja kwa siku. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Lakini Mungu nimemwona akiinua kutoka katika udogo huo. Sisemi tumefika, lakini kuna mahali Mungu katuleta. Nasema sisemi nimefika, kuna mahali Mungu katuleta. Mimi Dani nilikuwa nina gari, siwezi kuweka mafuta kwenye gari. Hivi unanielewa? Siwezi kuweka mafuta kwenye gari. Inabidi nilipaki nyumbani, nitembee kwa mguu kuja kanisani na kwenda kazini. Nimepewa gari siku ya harusi, sina mafuta. Unaweza ukapewa na ukashindwa kuliendesha. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana mpotevu huyu akadhani kwamba hela ni nyingi, uwekezaji mkubwa. Kosa, amekimbia mbele za baba. Lakini angekaa karibu na baba, baba angeanza kumshauri. Umeuza shilingi ngapi? Milioni 2. Sasa kwenye milioni 2 chukua 200,000 tumia. Hizi milioni 1,800,000 wekeza hapa. Fanya hiki, nunua hiki. Mtoto akasema huyu mzee old school. Shauri yako. Si ndio mnatuambia old nini? School. Hizi time sio kama za kwenu. Times hizi ni time zetu, sawa? Lakini time zenu tunajua kuzinavigate, tunajua kuziishi vizuri ndani ya hizi time zenu kuliko nyakati nyingi ambazo mnazijua. Bwana asifiwe sana. Kijana leo mama mpatie shilingi milioni 2, anachowaza ni simu tu. Akienda mbali anawaza cha kuvaa. Unakuta kanunua kiatu libaya namna hiyo, 50,000 anatembea nalo. Unajiuliza hili kiatu la 50,000 anatembea nalo. Ukimuuliza ni nini anasema fashion, fashion. Fashion, fashion. Kuna wakati wa fashion na kuna wakati wa kazi. Kuna wakati mimi wakati najenga nyumba yangu kule chini, watu wanakuja wananililia, "Pastor, mimi sina kazi." Nikamwambia njoo nikakupe kazi. Unampeleka pale beba zege, akifika pale akibeba zege siku ya kwanza akimwaga, kesho yake atokee. Maisha hayana, there is no sweat, there is no cash. Hakuna jasho, hakuna fedha. You must learn to sweat ili kuleta chakula mezani. Oh, mchungaji, unajua mimi siwezi kubeba zege, unajua nini, mimi nina degree holder. Na kijana wangu hapa yuko hapa, sijui hayuko hapa. Ana ni degree holder, mwalimu wa sayansi, masomo ya sayansi. Aliamua kuwa fundi. Oh, mchungaji, unajua mimi sina kazi, unajua mimi nina masters. Sikiliza, shida yako umeangalia ma masters. Maisha hayaendeshwi na masters, hayaendeshwi na PhD, hayaendeshwi na vyeti vya darasani. Maisha, the school, shule ni kitu tofauti kabisa na maisha. Na usijawahi kuvilinganisha. Oh, unajua nikisoma sana nikawa na PhD nitakuwa na maisha mazuri. Na kuhakikishia ukisoma sana utakuwa frustrated. Sasa mimi sijasema msisome. Mimi sijasema hivyo. Ila ukidhani kusoma kwako sana kutakupa maisha mazuri, you are wrong. Kinachokupa maisha mazuri ni utilization ya skills ulizozipokea wakati unasoma. Ni kuibadilisha elimu iliyoko kichwani kuileta katika vitendo. Ukifanikiwa kuibadilisha elimu iliyoko kichwani kwako ukaileta katika vitendo, utatengeneza hela. Na hiki ndicho kinawashinda wengi. Bwana asifiwe. Dada zangu vijana, msione aibu kutembea na paketi za karanga kwenye pochi yako ukiwa unauza. Zitakuingizia 200 200, mtu atakwambia zitakufikisha wapi? Hapa tulipofika ni wapi? Ndio utakuja kugundua 200 200. Hizi sadaka, hii kanisa hili linafika hapa na linafanya inayofanya. Tunapokea tu sadaka 200, 500, 1000. Teddy hapo akiwa anahesabu sadaka anakutana na rundo la 1000 liko namna hii. Lakini hizo hizo 1000 watu walizozizani kwamba haziwezi kufanya kitu hapa kwetu. Wengine walitupa change wakadhani change haiwezi kufanya kazi. Sisi change, we are changing the change. Oh, hallelujah! Tunageuza hizo hizo 200 kuleta matokeo haya unayaona. 200 200 zako zinanunua keyboard ile pale milioni 15. Ni namna tu unavyoamua kuitazama. Niliwahi kuambia hapa, sijui leo kwa nini nafundisha haya mambo, lakini labda Roho anataka tuende huko. Nazungumza makosa ya wana. Bwana asifiwe sana. Kuna wakati fulani nishawahi kuambia hapa, mnafikia mwaka juzi, kama sikosei, mwaka juzi iliyopita. Roho Mtakatifu siku moja tu natoka nyumbani akanisemesha. Nilikuwa na kawaida nikikutana mfukoni kwangu nina 200 na 500, yani vile vikoili koili. Nikifika tu nyumbani nampa Destiny kanunue pipi. Nenda kafanya. Roho Mtakatifu akaniambia, lakini unajua unatoa hela. Nikamuuliza Roho Mtakatifu tunafanya, akaniambia kachonge kibox. Nikaenda nikachonga kibox vile vibubu, si mnavijua? Chambao kiko pale ofisini kwangu, ukija nitakuja. Nimekiweka pale kwa ajili ya ushuhuda. Haleluya.
Nikachonga kibox cha mbao, nikatoboa katundu katikati, nikatafuta kufuli, nikafunga. Pap. Alafu kila asubuhi na jioni huwa najipekua mfukoni. Na shilingi ngapi? 200 naitumbukiza, 500 naitumbukiza. Nilifanya hivyo kwa mwaka mmoja. Nilipofika mwisho wa mwaka, nilipofungua Januari, nataka kulipa kodi, nililipa kodi ya ilikuwa ya Daniel kama sikosei. Sorry, nilipa karo ya Daniel ambayo ilikuwa nafikia ni 1,700,000 ambazo nilikuwa natumbukiza. Wewe unaniambia una hela, una hela kwa sababu umeamua kuzitupa. Kuna mwingine akiona shilingi 50 anaamua kuitupa hii, haiwezi kufanya kitu. Unatupa hela, unatupa maisha, unatupa jasho. Oh, haleluya! Geuka leo. Kwa hiyo mwana mpotevu akasema ponda mali, akatumia akijua ziko. Sikiliza, jifunze kuanza kuwekeza, usikae mbali na baba. Kuna watu hapo wakianza maisha yao kufanikiwa wanakaga mbali na wazazi, wazazi wa kimwili, wazazi wa kiroho, mnakaa mbali nao. Anza kumshirikisha baba yako, akupe ushauri, akupe advice, hivyo uanze kuwekeza. Kwa hiyo mwana mpotevu kosa lake alipochagua kwenda mbali, akadhani alichonacho ni kikubwa, kinaweza kikasustain maisha yake. Na ndivyo wengi wenu mlivyo hapa, mkianza kufanikiwa mnatoka mnaenda mbali. Mtu alikuwa hana kazi nyingi, anaanza kujifanya ana kazi nyingi, anaanza kukosa ibada za katikati ya wiki, anaanza kukaa mbali na Mungu. Jumapili kama leo anasema nimechoka sana kazi, ngoja nipumzike leo. Jumapili sio siku ya kupumzika. Kama unaona Jumapili siku ya kupumzika, jaribu kupumzika Jumatatu, siku unataka kwenda kazini, jaribu kupumzika. Ndio utapokea barua ya onyo kutoka kazini kwako, ndio utaelewa kuna siku maisha ya mwanadamu. Sikiliza, hapa duniani Biblia inatuambia tumepewa miaka 70, 80 mpaka 120. Ndio tuliopewa. Jitahidi kuitumia. Kama ni kupumzika, tutapumzika mbinguni kwa Baba. Mmenielewa ninachosema? Sentensi ngumu sana hii. Utapumzika wapi? Una raha gani wewe kulala mpaka saa 6 mchana? Mshike huyo mtu mwambie una raha gani kulala saa 6 mchana? Moshi kwenyewe hujawahi kuondoka. Ulizaliwa Moshi, umesoma primary Moshi, sekondari umesoma Moshi, biashara unafanya Moshi. Hapa Moshi penyewe hujawahi kuondoka, unalala mpaka saa 6 mchana. Bwana asifiwe. Kwa hiyo mwana mpotevu akajua nyingi sana, ngoja nitoke niende mbali na baba. Usimkimbie Mungu. Huwa nawaambia watu hivi, kama unaandika andika hivi. Whatever you get from the altar, you sustain it from the altar. Chochote unachokipata madhabahuni unakitegemeza kutoka madhabahuni. Whatever you receive from the prayer, chochote unachokipokea katika maombi unakishikilia kwa maombi. Kama kilichokuleta katika mafanikio hayo ni utoaji, usiache kutoa hata baada ya kufanikiwa. Kama kilichokuleta katika mafanikio hayo ni kumtumikia Mungu, usiache kumtumikia Mungu baada ya kufanikiwa. Kuna vitu unaweza ukaacha, dhambi, makosa na vitu vingine. Kanuni za mafanikio hatuziachi hata tukianza kufanikiwa. Kwa hiyo mwana mpotevu akakimbia mbali na baba. Mwambie jirani yako, acha kukimbia mbali na baba. Na kuna wengine hapa mna huduma hapa, tangu ulipopata hako kazi yako ukaacha na huduma. Mungu waga anapima tu hivi, anaangalia akasema ngoja aende tu, na muangalia hiki, yani kwa kazi kanaendelea kuinuka, huduma ndani yako inaendelea kuinuka, alafu ghafla kakifika hapa kanaangukaga, ili maombi na huduma yako iendelee kuinuka ukiwa hauna kazi, ili ikifika hapa anakuambia sasa pata kazi, tusogee tena hapa. Ukicheza ukajidanganya ukaenda tena, aka kataanguka tena. Alafu tukifika hapa tunarudi hapa, tunaanza kumtafuta tena Mungu na maombi yanafanyaje? Yanasogea. Na ndio maana kuna watu, kuna mizunguko huwezi ukaiacha, ukaikosa. Utakuta maishani mwako kuna mzunguko wa kupata, kupoteza, kupata, kupoteza, kupata, kupoteza, ili uendelee kubaki kwenye maombi. Maneno magumu sana leo. Haya sio yapokea gari, pokea nyumba. Nyumba inahitaji hela kujengwa wewe. Kosa la pili la wana ni kosa la kaka yake na mwana mpotevu. Kosa la kaka yake na mwana mpotevu. Tuanzie pale mstari wa 25. Anasemaje pale 25? 25 anasemaje? Tuanzie pale 25. Aha. Anasema basi yule mwanae mkubwa alikuwako shambani, na alipokuwa akija na kukaribia nyumba alisikia sauti za nyimbo na machezo. 26. Akaita mtumishi mmoja akamuuliza mambo haya maana yake nini? 27. Akamwambia ndugu yako amekuja na baba yako amemchinjia ndama aliyenona kwa sababu amempata tena yu mzima. 27. Akakasirika. Akakasirika. Alipokasirika akafanyaje? Akakataa kuingia ndani. Basi babaye alitoka nje akamsihi. 28.
29, akamjibu baba yake akamwambia, tazama mimi nimekutumikia miaka hii yote. Kosa la mwana kaka yake ni nini? Kujihesabia haki, self righteousness. Kujiona yeye ana haki, self righteousness. Kujiona yeye ana sifa stahili zaidi ya mtu mwingine. Kuona ya kwamba yeye, tukifikiria kupata kiongozi mahali hapa, lazima tuulize kwanza nani amekuwepo hapa miaka mingi. Kwa hiyo sisi tuna haki zaidi kuliko waliokuja juzi. Ndio shida ya kaka yake, kujiona yeye ni bora zaidi ya wengine. Bwana asifiwe sana. Na hii shida, mama mchungaji, iko kanisani. Watu wengi sana walokole na watakatifu wa Mungu walioko kanisani, lakini walioko kwenye taasisi, walioko kwenye vyama vya siasa, taasisi mbalimbali. Hii ni shida kubwa, inawashinda watu. Ngoja nikwambie, kama we ni kiongozi, mtu mwenye taasisi kama mimi nilivyo, sikiliza, mimi simpandishi mtu kwenye nafasi kubwa kwa sababu nimekaa naye miaka mingi. Namuinua mtu kwenye nafasi kulingana na uhitaji nilionao. Anaweza akaja mtu leo na akakushinda cheo, kwa sababu huwezi ukaperform anachoweza kuperform, huwezi ukafanya anachoweza kufanya. Najua kuna kanuni ambayo imekuwepo miaka mingi sana kwenye nchi zetu hizi ya kwamba waliokaa muda mrefu basi wapewe tu nafasi, hata kama hawana uwezo wapandishwe tu, wapandishwe. Sikiliza, ukikaa kwenye taasisi jiongeze. Usipojiongeza, tukifika mahali kama taasisi tunahitaji mtu mwenye uwezo fulani na hakuna mtu kwenye taasisi, tutaleta yule mwenye uwezo achukue nafasi. Bwana asifiwe sana. Watanzania, ndugu zangu mnaonisikiliza, tuko katika jumuiya ya Afrika Mashariki. Tusipojiongeza, hii jumuiya itakuja kutusomba. Jiongezeni, ongezeni maarifa. Bwana asifiwe. Nimeona kwa mfano kuna vitu vimetokea siku za hivi karibuni hapa katika nchi yetu, na watu wa taifa fulani wanamtukana rais wetu, lakini unawaona pia vijana wa taifa letu wanaposimama na kujibu, wanajibu wakiwa hawana substance kichwani, wanasifia ujinga. Bwana asifiwe sana. Lazima tuwaonyeshe the potential tulionayo watu hao, tuwaonyeshe uwezo tulionao, sio kujibu jibu pumba tu. Tujibu with potential ya kwamba ni sawa, mmemtukana rais wetu yuko hivi, mmetutukana sisi wa Tanzania tuko hivi, lakini ngoja tuwaambie ni kwa sababu mko mbali na sisi. Sisi tuko moja, sisi tuko mbili, sisi tuko tatu, sisi tuko nne, sisi tuko tano. Bwana asifiwe sana. Sisi tuna uwezo wa kukaa mezani na kumaliza mambo yetu, wakati nyie mnataka kuandamana barabarani na kushindwa kumaliza mambo yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ninyi mnachowaza ni kuhack mitandao ya kijamii. Sisi tunawaza kukaa chini na kuwaza the solution of our nation. Miaka 60 tuliyokaa kwa amani, sikiliza, haiwezi ikaondolewa kwa kitu cha siku moja. Bwana Yesu asifiwe sana. We have been the source ya ukombozi kwa mataifa mengi ya Afrika. This is the strength. Kwa nini walikimbilia Tanzania? Kwa nini walikimbilia katika nchi yetu? Kwa sababu Mungu alitutenga kama kijito cha ukombozi katika taifa hili. Never lose that. Zungumza substance. Zungumzeni vitu ambavyo mna argue. Pamekuwa mahali pa makimbilio kama pango la Adulamu, na patabaki hivyo pango la Adulamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa unakuta wakati mwingine ukiangalia unaona kabisa watu wanachosemea wakati mwingine ni ukweli. Mimi nimekaa kwenye bodi nyingi za kuajiri watu. Anakuja Mtanzania kwenye bodi ya ajira, unamuuliza unataka kulipwa kiasi gani? Anasema chochote. Nani alikwambia kuna mshahara unaitwaga chochote? Anakuja Mkenya au Mganda, ameshapiga tathmini yake, anakwambia naweza nikakaa hapa nikilipwa labda kidogo shilingi milioni 2. Niliwahi kukaa mahali fulani kwenye bodi ya sehemu fulani ya kuajiri watu, siku hiyo nilitamani kulia. Anakuja graduate mwenye masters, anaapia mbele yangu, unamhoji. Na hili ni swala ambalo mimi siku zote ukinikuta kwenye mahali ambapo wanaajiri nitakuuliza, nakuuliza unataka, unapokuja hapa unataka kulipwa kiasi gani? Maana unaponiambia unataka kulipwa kiasi gani ni kwa sababu unataka kunithibitishia thamani gani unakuja kuongeza kwenye taasisi. Mtu anakuambia masters degree, anasema najua mna viwango vyenu vya mishahara katika taasisi hii, kwa hiyo mtanilipa kulingana na viwango vya mishahara katika taasisi hii. Wewe hujielewi. Hivi unajuaga kuna watu wanalipaga personal salary, mishahara binafsi? Mimi wakati naajiriwa ninafanya kazi, nilikuwa na degree moja nalipwa mshahara wa mtu mwenye masters. Mpaka siku naondoka, bosi wangu ananiita ofisini ananiuliza, is it about money? Namwambia hapana. Should I, je, tuongeze tena ili ubaki? Namwambia hapana. This is between me and God. Naondoka kwa sababu ya Mungu wangu.
Sikufukuzwa kazi. Sijawahi kuomba kazi. Mimi sijawahi kuandika barua ya kuomba kazi. Na sina mpango wa kuandika barua ya kuomba kazi. Hivi mnanielewa ninachokizungumza? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nimekuwa mchungaji msaidizi kwenye chini ya watumishi wengi. Kila mchungaji muite leo, askofu yeyote ambaye nilifanya kazi chini yake, mwambie siku ninaondoka alijisikiaje. Lazima asikie maumivu. Kwa sababu anajiuliza swali moja, gepu aliloliacha huyu mtu nani atajibu? Atajaza. Lazima ujue thamani yako. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa mwana mpotevu huyu kaka yake na mwana mpotevu yuko nyumbani, ajui hata thamani. Anachojua tu mimi ndio akitaka kuchaguliwa mrithi mwingine wa baba achukue mali zake ni mimi. Hakuna. Haiendi hivyo. Baba yake anakuja anamwambia baba, nimekaa kwako siku zote hapa, wakati hukuwahi kunipa mwana ndama, mwana mbuzi hapa nile na watoto. Si ni ujinga huo? Kwani siku ile alipogawa Biblia ituambiaje? Akawagawia wote. Ina maana yeye aligawiwa na mdogo aligawiwa. Kama ulishindwa kuchinja ni wewe. Ngoja niseme hivi. Na hii ndio shida nimeiona kwa vijana wengi wa taifa langu. Na naomba niizungumze kwa uchungu. Acha kuwalaumu watu kwa matatizo ulio nayo. Oh, unajua maisha yangu yako hivi maana baba yangu alikuwa maskini. Oh, unajua wewe kuna mtu amekulia Sudani. Mitutu tangu anazaliwa mtutu. Tangu anakuwa tutu, tangu bado anatoboa. Stop feeling self-pity. Acha kujihurumia. Nani alikuzuia usichukue mwanambuzi uite na marafiki zako mle? Nani alikuzuia? Bwana asifiwe. Oh, unajua mchungaji, si tumekaa hapa, mchungaji hata haoni macho yetu, anainua tu watu wengine. Mchungaji anainua watu kulingana na vipawa na karama anachokiona kinafanya kazi. Umekaa hapa, you are nothing, you are useless. Kuna mtu anakuja leo, yeye anajifanya very important. Mimi nimefanya kwenye kampuni ambayo nimefanya na Wakenya, wewe huwezi ukaniambia chochote. Anakuja akiwa mfagiaji, anakuja akiwa chini, lakini nakuhakikishia in the next 3-5 years ata climb to management. Atapanda mpaka level ya management. Jipendekeze kwenye ufalme wa Mungu. Jipendekeze kwa Mungu. Noeli, mnazungumza habari ya watu machawa, ni tafsiri tu mbaya tumeamua kuwa nayo. Haleluya. Lakini sikiliza, kiongozi yeyote atainua miongoni mwa watu anaowaamini, anaowaelewa, anaowapenda. Sasa mzee mkasema leo mimi natetea serikali. Mimi sitetei. Mimi nazungumza. Najua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi, kila mahubiri yanatafsiriwa vyovyote watu wanavyojisikia kutafsiri. Shauri yenu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nawaambia mnatakiwa kufanya. Climb, jiongeze. Jiongezeni. Bwana Yesu asifiwe. Jiongezeni. Ongeza utumishi. Kama ni mtumishi kama mimi madhabahuni, watu wanapokuja kusikiliza mahubiri kama haya, anapoteza 2 hours zake za kukaa hapa madhabahuni, asisikilize bla bla. Wewe unasimama hapo unasema, unajua mwana mpotevu akaja, akauza vyote alivyo navyo, akaenda nchi ya mbali. Kule kwenye nchi ya mbali akakutana na Delila. Give them substance. Wape something of which they can apply in their life. Bwana asifiwe sana. Nenda kwenye vitu tangible vinavyoshikika. Sasa wewe umekaa mahali, jiongeze. Jua haki zako. Jua vitu ambavyo unapaswa kuvitumia. Mwana mpotevu huyu kaka yake na mwana mpotevu hakujua kwamba alikuwa na sehemu ya utajiri wake. Kuna vitu tunavipokea kwa sababu sio haki yetu tu, ni kitu ambacho Mungu ametupatia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Alitakiwa kuonyesha juhudi za makusudi za kudai. Bwana asifiwe. Sema baba, unajua nimefanya kazi sana wiki hii. Nadhani wiki hii ni wiki ya kupumzika. Tunachukua ng'ombe watatu tunapati. Jifunzeni kufanya kazi na kufurahia. Ngoja niseme na wafanyakazi ambao mmeajiriwa na mataasisi hapa. Mtu anakusanya vihela, anasema vitaanza kuvitumia siku nikistaafu. Nani alikuhakikishia utastaafu? Kula. Mwambie jirani yako kula sasa hivi.
Jispoil mwenyewe. Yaani jipeleke mwenyewe useme sasa Dickson kaa hapa, alafu na mimi tunakaa hapa, jispoil. Unajispoil, unajispoil, alafu unamwambia Dickson umeelewa? Dickson pale anakupigia kichwa hivi na wewe unasema ndio, nimeielewa hii ya leo. Lakini asilimia kubwa yetu tukiingia sehemu ya kula, tunakula hela. Chakula hiki shilingi ngapi? Wewe unakula hela, unakula chakula. Ah, unajua mchungaji wewe unasema kwa sababu una hela. Sikiliza, swala la kula sio hela, ni uamuzi. Hivi mnanielewa nyewe watu? Bwana asifiwe. Muulize jirani yako, unakula nini wewe? Unakula hela, unakula chakula? Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Jifunze kuifurahisha roho yako. Umbali wa mahali unapokwenda ni matokeo ya furaha ulionayo katika roho yako. Ukikosa furaha ndani yako, mifupa inaanza kuugua. Jifunze kuifurahia. Bwana asifiwe sana. Tuanze kutoka, tuanze kufika mahali tutoke katika hii hali ambayo inatuambia uchumi ni mgumu, maisha ni magumu. Sawa, tufanye kwa ugumu mwezi mmoja, alafu kuna siku moja kwenye mwezi tu sijawahi kula shilingi 5,000, sijawahi kula shilingi 10,000, unaichukua unasema leo naenda kula 5,000 hii, naenda kula 10,000. Huwezi ukawa unakula 500 500 na 1,000 moja kila siku na unafanya kazi, unamhifadhia nani? Successful people in life, watu waliofanikiwa kwenye maisha ni watu ambao wamejifunza kusherekea, celebrating little victory, kusherekea ushindi mdogo mdogo wanaoupata. Umefika birthday, hiyo siku ya birthday isipite bure. Mnanielewa? Umenielewa? Umenunua kabodaboda, hiyo siku isipite bure. Yaani wakati unapanga na hela ya kununua bodaboda, panga na hela siku hiyo nikiipata naenda kula chakula kizuri. Mnanielewa? Mnanielewa? Ninasoma shule, siku matokeo yakitoka, lile boom nililolipata, nimeisha tenga shilingi yangu 20,000, siku hiyo lazima nikale vizuri, nijipongeze, nipate nguvu ya semester nyingine. We unaingia, asante, unajipa pole mwenyewe. Unaingia semester nyingine ukiwa na mastress, utafauluje? Jispoil. Jifunze kujifurahisha. Bwana asifiwe sana. Nasikiliza, furaha huwa haikamiliki ukiwa peke yako, beba na mtu mwingine. Mkiwa angalau wawili, furaha inakamilika. Bwana asifiwe. Acha ubinafsi wewe. Kwa hiyo mwana kaka yake na huyu mwana mpotevu, yeye akawa tu anakaa pale anasema tu wivu, yani swala tu la kujali kwamba mimi ndio nina haki zaidi, akitafuta mtu wa kuinuliwa hapa sawa, wewe una haki zaidi, umefanya nini hapa? Na nataka niseme hili jambo, najua mwaka huu ni mwaka wa uchaguzi na nitazungumza sana kwa habari ya uchaguzi mwaka huu, na mtanielewa kuanzia mwezi huu mpaka mwezi wa 10, mtanielewa vizuri sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe unapotaka kuja kutuambia uwe kiongozi, tuambie unataka kutufanyia nini. Bwana asifiwe. Na kama uko kwenye mamlaka, lazima utuonyeshe matokeo ya ulichotufanyia kwenye hiyo miaka tuliyokupatia kabla tujafikiria tena kukupa tena. Bwana asifiwe. Mimi nawaambia ninyi watu, najua sasa hivi kutakuwa kuna sarakasi na mbwembwe za kila kitu, wataletea vitenge, wataletea kofia, wataletea sijui nini, wataletea chakula, wamewaandalia chakula na vitu vya jinsi hiyo. Tokeni huko. Hii ni matter of life and death. Anza kutafakari, huyu ninayetaka kumpa ananiongezea nini? Bwana asifiwe sana. The same kwetu wachungaji, unapofikiria kuweka mtu kanisani kama kiongozi, unamweka mtu ambaye anaongeza thamani gani katika kanisa? Anaongeza thamani gani? Bwana asifiwe sana. Ninapofikiria mimi kukupa wewe nafasi ya kuhubiri, lazima mimi kama askofu nijiulize, utakaposimama hapa madhabahuni unakuja kuongeza nini kwa watu hao? Kama jana nilikupa ukahubiri vile vile kama juzi, juzi ile nikakupa, nimekupa tena na juzi ukahubiri tena kama juzi, nikupe kwa ajili gani? Nakupa kwa sababu kuna kitu nakiona unazungumza. You are speaking material, unazungumza kitu ambacho kinabariki watu hao. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo mwana mpotevu huyu kaka yake, yeye alikuwa anajaa tu kwa kukaa kwangu nyumbani, kwa kulinda hizi mali za baba, sikuwahi kupewa. Akakasirika, angalia pale, akakasirika. Na shida ya watu hawa wanakuwaga ni watu wenye hasira. Akakasirika, alafu akamwambia baba, nimekutumikia miaka hii mingapi sijakukosea amri wakati wote, lakini hujanipa mimi mwanambuzi wa kufurahi naye. Baba yake akamwambiaje? Mstari wa 30, angalia pale. Baba akamjibuje? Lakini alipokuja huyu mwana wako aliyekula vitu vyako vyote pamoja nawe na makahaba, umemchinjia mwana ndama. Sikiliza, alichoshindwa kuelewa ni kwamba baba amewapa watoto wake thamani sawa. Na kama kuna mzazi huko hapa, jifunze leo, watoto wako wanakuwa na thamani sawa. Bwana asifiwe sana. Kinachomuokoa mwana mpotevu hapa ni kitu kimoja tu, na ambacho wengi waga wakiona. Si kwa sababu alitumia mali zake na makahaba. Ungezungumza hivyo Daudi Alikuwa miongoni mwa watu ambao alikuwa mfalme ambaye alikuwa ni mzinzi sana tu, lakini Biblia bado ikamuita Daudi mtu after my own heart, mtu anayependeza moyo wangu. Kinachomfananisha Daudi na kumfanya awe mtu anayependeza moyo wa Mungu ni nini? Ni kwa sababu kila alipotenda dhambi, alipofanya kosa na akagundua ya kwamba amefanya kosa, alikuwa mtu wa kwanza kurudi magotini na kuomba msamaha. Huyu mwana mpotevu, kinachompa the favor again to the father, kinachompa kibali tena kwa baba ni kwa sababu aliomba msamaha kwa baba yake, alizingatia moyoni akarudi. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Moyo wako wewe ukoje? Umeshupaza tu shingo yako, umekaa tu katika mambo ambayo unawaza tu, unawaza tu, unajiwazia tu haki hata wakati unakosea. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hilo ndio lilikuwa shida ya mwana mpotevu. Na nimalizie kosa la tatu, alafu tumalize. Bwana Yesu asifiwe sana. Kosa la tatu, Mwanzo sura ya 9 mstari wa 22. Alafu tutasoma na ule wa 20, tusome 22 mpaka 25. Anasema hivi: Ham baba wa Kanani akauona uchi wa baba yake, akawaeleza ndugu zake wawili waliokuwa nje. 23, Shem na Yafeti wakatoa vazi wakalitanda mabegani mwao wote wawili, wakaenda kinyume nyume, wakaufunika uchi wa baba yao, na nyuso zao zilielekea nyuma, wala hawakuona uchi wa baba yao. 24 anasema hivi, Nuhu akaelevuka kutoka katika ulevi wake. 25 akasema, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mtumwa kabisa kwa ndugu zake. Kosa la tatu la wana ni hili, ni kuona uchi wa baba yao na kuweka wazi kwa watu wengine, exposing. Kwa kadri tunavyokaa na baba zetu, huwa tunaanza kujua madhaifu baba zetu walionayo. Kila aliyekaa karibu na kiongozi yeyote ataanza kugundua ya kwamba kiongozi yule ni mwanadamu na ana madhaifu. Jukumu lako sio kuyaweka wazi. Mama Askofu, moja kati ya dhambi kubwa iliyoko kanisani leo na kwenye taasisi na vyama vya siasa ni gossip. Gossip. Umbea. Hii ndio dhambi kubwa. Umbea ni kuzungumza jambo la kweli lakini mahali ambapo sio sahihi. Kwa hiyo unaweza ukazungumza kabisa jambo la kweli lakini mahali sio sahihi. Kwa hiyo hiyo ndugu, Biblia inatuambia baada ya gharika, Nuhu amelima shamba, amepanda mizabibu, zabibu zimeiva, amekamua, akazigeuza kuwa pombe, akanywa, akalewa. Akiwa chumbani kwake, amejifungia mwenyewe chumbani kwake, hana shida na mtu, akakaa uchi. Mtoto wake huyu anaitwa Ham akaingia. Alipoingia anakuta baba yuko. Alipomkuta baba yuko uchi, hey, akasema watanielewa, nimegundua. Kimbia nje, akasema Shem, Yafet, hey, ngoja niwaambie nilichokiona leo. Nimekuta baba kajitungua namna hii, nimeona kila kitu. Yafet na Shem akasema, umesemaje? Baba yuko uchi. Walichofanya walichukua nguo, huyu mmoja akashika huku na mwingine huku, wakaenda kinyume nyume, wakafika kwa baba wakamfunika. Biblia inasema hivi, naye Nuhu alipotoka katika ulevi wake akajua ambacho mtoto wake alifanya. Sikiliza, kila baba huwa ana nafasi ya kujua kinachoendelea huko nje wakati watoto wake wanasema. Huwa anajua. Hata kama alikuwa kwenye ulevi, alijua. Na alipojua akazungumza maneno makubwa sana. Angalia katika ule mstari, nifungulie tafsiri ya Kiingereza. Tafsiri ya Kiingereza hata NIV 9:25, Mwanzo 9:25. NIV anasema hivi, and he said, cursed be the Canaan, the lowest of slave will he be to his brothers. Akasema hivi, na alaaniwe Kanaani, atakuwa mdogo au atakuwa mtumwa wa watumwa wake. Yaani maana yake ni hii, kama mimi Dickson leo ningekuwa na mtumwa, alafu yule mtumwa sasa anamwambia Kanaani atakuwa mtumwa wa mtumwa wangu, ndio atakuwa hivyo, ndio atakuwa mdogo Katika namna hiyo. Na aliyekuwa analaaniwa ni nani? Alilaaniwa Kanaani, hakulaaniwa Hamu. Kanaani ni mtoto wa Hamu. Dhambi hii ya umbea, dhambi hii ya unafiki mkubwa kama hii haituathiri sisi tu, lakini inaenda mpaka katika kizazi chetu. Kilichopigwa ni kizazi cha Hamu. Kanaani ni kizazi cha Hamu. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kuna watu wengine wanaenda mbali, wanasiolojia wanasema uzao wa Kanaani ndio ambapo wakina Kora na Afrika imetokea. Sawa, vyovyote mtakavyosema, lakini inatuonyesha the curse, jinsi laana ile ilivyotembea kizazi cha tatu mpaka cha nne na kuendelea. Sikiliza, maswala ya umbea kanisani muache. Mungu akusaidie uko kuona udhaifu wa mtu, kwa sababu Mungu anajua unaweza ukamsaidia. Ukiona Mungu anakuonyesha uchi wa mtu ni kwa sababu anajua unaweza ukaufunika. Biblia inasema hivi, ni utukufu wa Mungu kulifunika jambo. Sasa katika ulimwengu wa roho iko hivyo, huko kwingine mimi sijui, lakini huku kwetu ni utukufu wa Mungu kulifunika jambo. Kuna mambo ambayo mtu anapokuja kushiriki, ngoja niseme na wachungaji, watumishi wa Mungu, watu mambo wanayokuja kuwashirikisha kwenye vyumba vyenu mnavyowaona. Ngoja niseme na madaktari, madaktari wananielewa. Siri mgonjwa anazokuja kukwambia, uruhusiwi kumwambia mtu mwingine, hata kama ni mtu wa karibu na yeye, mpaka mgonjwa ametoa ridhaa. Ametoa ridhaa. Leo huwezi ukatoka hapo ukaenda unasema Pastor Dickson ana ugonjwa fulani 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 na wewe ni daktari wangu, na kufungulia kesi na nakushinda vizuri kabisa. Una haki ya kuexpose my weakness. Una haki. Sasa Mungu anataka tuwe watu ambao tunaweza tukabeba mababa, tuwe watu ambao tunaweza tukafunika kanisa, tuwe watu ambao tunaweza tukafunika viongozi wetu, tuwe na watu ambao tunaweza tukatembea nao, hao watu ambao Mungu ametupatia. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Mungu awasaidie. Kuna kitu ninakiona katika makanisa ambacho sikipendi, roho ya umbea, roho ya wakati sisi tunakusanya, wewe unatapanya. Tunaenda huko nje tunapunguza watu jehanamu, tunawaleta kwa Mungu. Wewe unakuja hapa kanisani unawatoa watu na kuwarudisha jehanamu. Yesu aliwahi kuwaambia Mafarisayo, ole wenu ninyi Mafarisayo ambaye mnajitahidi kumwokoa mtu mmoja na mkiisha kumwokoa mnamfanya mara 100 kuwa mtu wa jehanamu. Tumeenda kuwahubiria watu kule nje, tumewaambia waache kahaba, waache ulevi, waache kila kitu. Anakuja kanisani na kukuta wewe unalewa, alafu umeweka pombe mezani, unasema ni sawa tu, hamna shida, kunywa tu, kunywa tu, kunywa kwa afya. Wewe hujui unachokifanya. Maneno, yani tumekuwa tu hivi tu, maneno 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 maneno, vitu tu vinatembea tembea, vitu vinatembea tembea. Utaacha lini? Utakuwa lini wewe? Mgeukie jirani yako mwambie, utaacha lini? Utakuwa lini? Utajeruhi mioyo ya watu mpaka lini? Biblia inasema umepanda upepo utavuna tufani. Inawezekana isitokee kwako, lakini Kanaani wako itatokea kwako. Inawezekana isitokee kwako, lakini watoto wako watavuna ulichokipanda. Na kuna wazazi mko hapa, watoto wenu wanavuna mlichokipanda. Ulikuwa mbea sana, uliwasemea watoto wengine ya kwamba oh malaya, oh nini hawa watapata mimba, watazalia nyumbani. Wakwako ndio wamezalia nyumbani. Ulipanda upepo, utavuna tufani. Funika uchi wa baba yako. Geukia jirani yako, funika uchi wa baba yako. Lakini zaidi funika uchi wa mshirika mwenzako. The fact kwamba unajua udhaifu wangu haikupi uhalali wa kunisema nje. Kama una courage ya kusema nje, njoo uniambie mimi. Hata ukisema nje hainisaidii, hainibadilishi kusema nje, inanibadilisha ukinifesi mimi. Ukija kwangu nitabadilika, ukinisema nje unaniharibu zaidi. Mwingine, kila mtu anapitia safari yake. Kuna wengine ambao wako katika safari ya kutoka, ndio amefika hatua ya mwisho kabisa ya kutoka, halafu anasikia bomu fulani limelipuka kule nje, anasema yani pamoja na kujitahidi kote nilikofika hapa, haya basi ngoja nifanye ninavyotaka kufanya. Nimeshaikutana na washirika wa jinsi hiyo, ambaye baada ya kusemwa anasema mchungaji, walinisemea mimi mzinzi mzinzi mzinzi, nikaamua tuacha nizini sasa. Sasa sisemi ufanye hivyo, huo ni ujinga pia.
Don't do kwa sababu watu wanasema. Sikiza, mwanadamu amepewa kinywa kwa sababu ya vitu viwili. Ukiona kila mwanadamu mwenye mdomo ana kazi hizi. Ya kwanza, ya pili, ya kwanza, ya pili. Kila mwanadamu kapewa mdomo kwa ajili ya kula na kusema. Maneno hayatakuisha. Ukifanya vizuri watasema, ukifanya vibaya watasema, ukifanya sijui nini watasema. Hakuna jambo utafanya na kuwafurahisha wanadamu. Yaani katika mambo yote unayoyafanya unaweza ukafurahisha 10% tu ya watu ukibahatika sana. 90% iliyobakia kila mtu atasema kivyake anavyotaka kusema. Kwa hiyo nishajifunza, mwambie jirani yako chukua pamba weka masikioni. Mwambie tena chukua pamba weka masikioni. Sogea mbele. Tusonge mbele. Maneno ya watu. Sikiliza, Waswahili wanasema hivi, kelele za chura hazimzuii ng'ombe kunywa maji. Usiache kufanya ulichoagizwa kufanya na Mungu kwa sababu watu wanasema, kwa sababu hata ukifanya vizuri watasema tu. Ukifanya vibaya watasema tu. Endelea kufanya kwa sababu umeagizwa na Mungu. Wangapi mmenielewa leo? Wangapi mmenielewa leo? Makosa mangapi? Mangapi? La kwanza la mwana mpotevu ambalo ni nini? Kukimbia mbali na baba. La pili, kaka yake mwana mpotevu ambalo ni nini? Kujihesabia haki na kuona yeye ana haki kuliko mtu mwingine. Kosa la tatu ni nini? La Ham ambalo ni nini? Kuona uchi wa baba yake na kuutangaza, kuuanika. Acha kusema mambo ya watu. Inuka tu pale ulipo, fungua kinywa chako, mwambie tu Bwana, umesikia nini katika siku hii ya leo? Sema tu na Mungu wako. Sema tu na Mungu wako. Sema tu na Mungu wako. Mungu akusaidie. Mwambie Bwana, inawezekana linakutesa mojawapo kati ya makosa haya. Inawezekana unateseka katika mojawapo ya makosa haya. Fungua tu kinywa chako, sema tu, sema tu na Mungu wako, sema tu na Mungu wako, mwambie tu Mungu akusaidie. Mwambie tu Bwana akusaidie, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Bwana nisaidie. Fungua kinywa chako, unajua mahali unapopita. Mwambie tu, mwambie Bwana, unajua ninapopita.
Asante Bwana,
Unajua nimekuwa muongo, nimekuwa mbea, nimekuwa msengenyaji, lakini nimekuwa ni mtu ambaye ninajihesabia haki.
asante Bwana. Bwana nisaidie.
Nimekuwa ni mtu ambaye Baba, kila wakati ukinibariki na kimbia mbali na wewe, naondoka uweponi mwako.
Asante Yesu, nisaidie Bwana,
Na hata safari yangu ya wokovu imekuwa safari ya kusimama tu na kuanguka, maana kila wakati ukinigusa, kila wakati ukinifanikisha, huwa ninasahau tu yale ambayo umenifanyia.
nisaidie Bwana, nisaidie Bwana,
Leo hii Baba ninarudi kwako.
nisaidie Bwana.
Mwambie tu Bwana, zungumza tu na Mungu wako, sema tu na Mungu wako, sema na Mungu wako, sema tu na Mungu wako, sema tu na Mungu wako.
O Baba, Raya masata limandoso ripasakataya mandoso.
Mwambie tu Bwana, nataka nikusikie ukiomba.
Bwana, ninaomba unisaidie.
Wewe mwenyewe ndio unajua. Unajua namna ambavyo umejeruhi mioyo ya watu, umeumiza mioyo ya watu, umeumiza watu.
Bwana, ninaomba unisaidie. O rabasata.
Unajua tu ambavyo umekuwa ukifanya.
Bwana nisaidie Bwana.
Mengine ulijihesabia haki ukasema hata mimi walinisema, ngoja na mimi niseme.
Yes Lord, saidia tena Bwana.
Ukadhani unafanya vizuri sana, lakini kumbe ndio unaharibu. Mungu anakujia leo anakuambia usiexpose maneno ya watu.
Nisaidie Bwana, nisaidie, nisaidie.
Usi-expose, don't expose. Don't expose. If you have the courage wa face, tafuta audience now.
Yes.
Watafute waende waeleze.
Asante Bwana.
Watafute waende waeleze, waambie mambo yao.
Ndio Bwana.
Waambie mambo yao, waambie mambo yao. Waambie mambo yao, waambie, waeleze mambo yao wenyewe.
Yes Lord.
Wao ndio wana nafasi ya kubadilika.
Yes Lord.
Lakini wewe mwenyewe unajua maisha yako, unajua nafasi yako.
Yes Lord.
Umekimbilia mbali na Bwana, umemwacha Yesu, umeacha wokovu.
Yes Lord. Yes Lord.
Ni kweli una jina ya kwamba umeokoka, lakini kwa uhalisia wewe mwenyewe ndani unajua ya kwamba hujaokoka.
Yes Lord. Asante.
Maisha unayoishi yanakuambia kabisa hujaokoka. Yamekuwa ni maisha ambayo yanazungumza kinyume na kile ambacho Mungu amekuagiza kufanya.
Yes Lord. Yes Lord. Yes.
Unajua jinsi maisha uliishi kabla hujabarikiwa na maisha unayoishi sasa hivi baada ya kuwa umebarikiwa.
Yes Lord. Nisaidie Bwana.
Ulitamani kuwa na nyumba ya kujitegemea, lakini tangu ulipopata nyumba ya kujitegemea limekuwa ni danguro.
Nisaidie Bwana. Yes Lord.
Unaleta wanawake, unaleta wanaume wa kila aina katika nyumba hiyo.
Nisaidie Bwana.
Mungu akakupa nyumba kwa sababu hiyo. Ulitamani gari, Mungu akubariki na maisha mazuri.
Nisaidie Bwana. Yes. Kiama masendes.
Ulitamani Mungu akupe fedha, lakini tangu zimekuwa, badala ya kusogeza karibu na Mungu, zimekuweka mbali na Bwana.
Nisaidie Bwana. Yes Lord.
Mwambie Bwana leo, nilitamani cheo, unipandishe cheo, lakini tangu umenipa cheo hiki Bwana, mimi nimekuwa ni mtu ambaye kimenisogeza mbali, kimenifanya niishi maisha ya uasherati, kimenifanya niishi maisha ya ukahaba.
Nisaidie Bwana. Baba. Yes Lord. Yes Lord.
Mwambie tu Bwana,
Hakika uliniinua nikajisahau.
mwambie tu Bwana.
Nisaidie tena e Bwana. Ninaomba neema yako inisaidie tena.